Mtazamaji wa Supa TV, nipo na mmiliki hapa ambapo tulifikia kwenye kikao pamoja na mwendelezo wa mambo yote yaliyofanyika katika tawi la Ikwiriri. Bwana, mambo vipi?
Safi.
Watu kupitia Supa TV wangeweza kukujua kwa majina yako matatu.
Mimi naitwa Mvumo Sendeu Sembiko, ni mmiliki wa Winners Pub hapa Ikwiriri, pia ni mwananchi.
Hii Winners Pub ina muda gani mpaka hivi sasa?
Bando inakaribia kutimiza mwaka mmoja kwa sasa, lakini inapata kampani kubwa sana kutoka wananchi hapa tulipo. Yaani baa inaendeshwa na wananchi zaidi.
Tumefika hapa kuanzia majira ya saa 4, watu ni wengi sana. Utofauti upo vipi hapa kati ya mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans na wa Simba? Ni idadi ipi hasa huwa wewe unaipata?
Hapa mara nyingi kuna upendeleo, hata ukitokea kwamba kuna mechi ya timu nyingine inacheza na Yanga inacheza, Yanga kwanza inaonyeshwa. Kwa hiyo 99% ya wateja wetu wengi wanatoka Yanga, ingawa timu nyingine wakija tunawasapoti kama wateja, lakini mara nyingi watu wa Yanga hii ndio sehemu yao kubwa ya kuangalia mpira kwa hapa Ikwiriri.
Inaonekana wewe ni shabiki kindakindaki sana wa Dar es Salaam Young Africans.
Yes, uko sahihi mtangazaji.
Pia ukiachana na shughuli ambazo zinaendelea hapa, wewe kama mwanachama na shabiki kindakindaki wa Dar es Salaam Young Africans unashiriki vipi, hususan kama leo tawi lako limeweza kujitokeza kuweza kuwasaidia watoto yatima ambao walikuwa na uhitaji wa mambo mbalimbali? Wewe kwa upande wako, wewe nafasi yako unashiriki vipi? Maana unaonekana ni mtu ambaye ni purukushani nyingi sana tangu hapa tulipofika.
Tutashiriki pamoja, yani tupo pamoja kwa kila kinachoendelea. Hiyo yote ya watoto yatima kwenye ujenzi wa uandalizi wa ujenzi wa tawi tumeshiriki, tumejitoa moja kwa moja. Yani ukiangalia hata kwenye michango, Winners kama Winners imeshiriki sehemu kubwa sana ya maendeleo ya tawi la Yanga Rufiji, kwenye kusapoti, kusajili. Tumeangalia watu ambao wanakwama, tunawachangia ada kama Winners, wadau wetu tunajua bwana tunaongezea chochote wote, ili mradi tawi la Yanga Ikwiriri lifanikiwe, lisajiliwe. Na of course tumefanikiwa, tawi la Yanga limesajiliwa, tupo bega kwa bega, chochote kinachoendelea sisi ndo wadau wakubwa na wengine waliopo tunashirikiana nao kufanikisha tawi la Yanga Rufiji na mambo mengine.
Wadau wanasema kwamba Aziz Ki, Lazarus Kambole pale mbele, una Gael Bigirimana, una Fiston Mayele, Aucho na wengineo, sio wachezaji wa kuwaona kwa bei ya 5,000. Kiingilio kimetoka, kimetajwa kabisa kwamba mzunguko utaanza kwa shilingi 10,000 na kuendelea. Kwako hii unaona ipo sawa ama wana haki ya kusema kwamba wakina Aucho, Mayele sio watu wa kuona kwa shilingi 5,000?
Ukizingatia thamani ya wachezaji na ubora wa wachezaji waliokuwa nao, unaweza ukasema 5,000 kama tumegewa huruma. Yaani kuna huruma fulani umetumika, viongozi wameangalia, wametuonea huruma 5,000 ili kila mtu awepo. Yaani kwa akili ya kawaida, kwa haraka haraka, lengo naona lilikuwa kujaza uwanja zaidi, kwa sababu 5,000 ni hela ya kawaida sana, lazima uwanja ujae.
Tukutarajie wewe kutoka hapa Ikwiriri majira saa ngapi na idadi ya watu wangapi utatoka nao hapa kwenda kuujaza uwanja?
Mapema sana, mapema sana. Mimi na familia yangu tutakuwa uwanjani, lakini hapa kama tulivyo wananchi wa Rufiji wana Yanga tuliopo Rufiji, wananchi tumechanga, na mimi binafsi nimeamua kuwalipia watu 10 wanaingia kwenye Costa, tutakutana uwanjani, tupo wengi.
Una lipi la kuwashauri wananchi ambao mpaka hivi sasa bado hawajakata tiketi kupitia N-Card, hawajapata tiketi zao katika kuelekea siku ya wananchi?
Wanachelewa, wanakosa uondo. Kwa mimi naona kuna kitu kikubwa kitatokea. Waje.
Hawajui kwamba wananchi ni mara moja kwa mwaka. Maana wengine wanasema kwamba ukiachana na sikukuu pendwa hizi za nchini inafuata Yanga Day. Kwako vipi?
Mimi kwangu mimi yani ukiondoa sikukuu ya Idi ni kama sikukuu nyingine zote.
Hebu rudia wakusikie tena.
Ukiondoa sikukuu ya Idi al-Fitr, Idi al-Hajj, hii ni kama sikukuu nyingine zote.
Mchezaji yupi ambaye unatamani bwana ile Yanga Day dakika angalau za 45 za kwanza uweze kumuona pale?
Of course key. Yeah.
Anakuvutia sana.
Sana sana.
Bwana, nikushukuru sana, nikutakie maandalizi mema kuelekea katika kilele cha siku ya wananchi.
Asante, tukutane uwanjani.
Asante sana. Naam, nilikuwa na mmiliki wa Winners Pub. Ameweza kuongea mengi bwana. Amejisifu, ameelezea kwa undani kikosi chake ambacho anaamini msimu huu bado nafasi ipo. Mimi ni Pablo Almas na hii ni Supa TV.